Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za uzima. Naam, kuna kitu hapa nataka nizungumze na vijana. Biblia inasema mtu yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo katika usemi, katika mwenendo na kadhalika. Sasa nataka nizungumze na vijana kwamba watu wa kwanza kuudharau ujana wao ni vijana wenyewe. Kabla hata ya mtu mwingine kukudharau, wewe mwenyewe unaudharaulisha ujana wako. Ni kwa jinsi gani unaudharaulisha ujana wako? Ni kwa namna unavyoenenda, kwa namna unavyotenda, kwa namna matendo yako yalivyo, kwa namna akili yako ilivyo, kwa namna usemi wako ulivyo, ndivyo unaodharaulisha ujana wako. Sasa unategemea nani mwingine atakaye uheshimu ujana wako kama wewe mwenyewe unajidharau? Unaweza ukashangaa unajidharauje? Unajidharau kupitia hayo ambayo unayafanya wewe. Amen. Hayo mabaya, hayo mambo yasiyompendeza Mungu, hata jamii inayokuzunguka ndiyo yanakufanya unajidharaulisha. Mtu unatembea umevaa suruali chini ya makalio, kutwa nzima iwe ni pombe tu, mpaka pombe imeupoteza hata ufahamu wako, imepoteza hata akili yako. Mawazo yako yote yanawaza tu ni pombe, akili yako tu inawaza tu ni pombe. Sasa mfikiria mtu anapokuwa amekunywa pombe na amelewa, anapoteza ufahamu, anapoteza akili. Mwisho wa siku unajikuta anafanya mambo ambayo hata yampendezi Mungu. Ni kweli pesa unayotumia ni ya kwako, lakini kaa ukitambua wajidharaulisha mwenyewe. Kwa hiyo ni ushauri wangu tu kwamba kijana mwenzangu unanisikiliza kwamba jichunguze sana. Tumia ujana wako vizuri. Tumia ujana ambao ulionao vizuri. Tumia nguvu ambazo Mungu amekupa kuzitumia vizuri. Ipo siku utatamani hata kutembea, hutoweza. Zipo siku. Kwa hiyo bado una nguvu, tumia nguvu zako vizuri. Mungu akubariki sana.